Yes, watu wangu, mambo leo ni moto sana. Ukimwona pale Sharon ameamua kutangaza kwamba Neema anafanya kazi ya mboch. Mambo inazidi kuchemka hapa. Na nikwambia na mapema tena sana, Mark anaenda kudili na ule mzee. Nitakuwa nakwambia inakuwa vipi. Bila kupoteza time mazee, tunaanzia wapi? Tunaanzia pale tunamuona Mark wanatokea pale shambani. Pale kwa barabara wakiendelea kukuja, Mark alikuwa ameketi pale mbele na nani? Alikuwa ameketi pale mbele na Kate. So kidogo akauliza Kate, tunaweza pitia supermarket, kuna kitu tunahitaji. So Kate jua kuna masira akamwambia, Neema ndio yule pale nyuma, muulize. So Mark akapenduka akauliza Neema, vipi, kuna kitu unaweza hitaji pale supermarket? Neema akasema, hapana, naona kama kila kitu iko sawa, kama kila kitu iko. So na kutoa pale wanaendelea kukuja na kutoa pale na kupata kwa Kate, not Kate, tuna Jojo na huyo msichana mwingine wa Sharon wameketi pale kwa mlango wawili tu. So wanaendelea kuongea. So Jojo anamwambia mazee, thank you so much, last time ulinitetea mazee kuambia mapolisi mali nilikuwa. Huyu akamwambia, yeah, although tujajuana sana lakini mimi ni kama beshte yako, so in case of anything mazee, oh, niambie, haina shida, but to relax, kila kitu itakuwa sawa. So kumbuka Jojo alikuwa analia juu vile Sharon alimtangazia kwamba mamake anafanya umboche na yeye ndiye alimtafutia kazi. So hiyo kitu ilimuuma sana Jojo, ilimuuma sana Jojo. So alikuwa pale analia, so mtu alikuwa anajaribu tu kumsaidia ni huyo msichana pale. Sasa kidogo pale mamake akachungulia akaona Jojo yuko na nani, Jojo yuko na msichana yake. Kidogo kuangalia pale akaona gari inakuja. So gari kukuja vile ilisimama tu, Neema akaona msichana yake amekaa pale chini, akakimbia mbio akamwambia, aki pole sana, tulienda na ufunguo, lakini hope hujakaa sana. So kila mtu anaendelea kukuja. So Mark kukuja akacha anafungua mlango hivi na Jojo anashautia mamake, mbona ulifanya hivyo? Mbona ulifanya hivyo? Wewe unaona utaturaise aje? Wakati unaenda kuwork kama mboch. Kidogo kabla hajamaliza kama mboch, Sharon amefika. Akamwambia, ambia watu ukweli. Yaani hao watu wote wewe tu umewadanganya. Hebu waambie ukweli. Hao watu wote tu umewadanganya, waambie ukweli. Mimi nilikutafutia job, eh? Na pale umeenda job yenyewe umeharibu tena unataka mzee wenyewe. Sasa ndio watu wanashangaa. What? Sasa Neema ndiye anashangaa. Ati nini? Ye, nimepigwa simu saizi kwamba ulikuwa unataka yule mzee. Ye. Sasa ndio mambo inazidi kuchemka kabisa. Sasa kila mtu anashangaa. Kidogo Mark akauliza Sharon, ati unajaribu kusema nini? So wakati Sharon anaendelea kuongea, mzee akataka kufanya nini? Kudili na nani? Kudili na Sharon. Huyo guka akataka kumtandika. Kidogo Mark akakuja akamshika. Akamwambia, hebu niambie ni wapi huko mali Neema alikuwa. Niambie ni wapi huko. So ajua Neema anasei Mark sasa mama kumtetea sasa kiume sasa. Niambie ni wapi huko. So na kutoa pale kidogo, na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa nyumba. Sharon sasa ameingia kwa nyumba, ameenda kwake, kila mtu ameingia kwa nyumba. Mark ametoka ameenda. Sasa Sharon ameingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba, msichana akakuja akamuuliza, nikuulize, ulikuwa unafanya nini na huyu msichana? Akamwambia, wewe ulimuongelesha ukamwambia mamake anafanya kazi ya maid. Sasa mimi nilikuwa naenda kumtuliza juu alikuwa analia. Na mbona mama ufanye hivyo? Hao watu walikufanyia nini? Sasa huyu ni msichana wa nani? Msichana Sharon anamuongelesha pale nyumbani. Mbona unawafanyia hivi? Mbona unamtangaza? Sasa wewe mzee alikuwa anakukatia, ulikuwa unakujanga kusema hapa hivi. Akakuja akamshika mdomo. Akasema nikusikie kusema kitu kama hiyo, akamwambia pia mimi nikusikie ukiwaongelea tena akina Sharon, akina Neema, mimi pia nitadili na wewe. Na uchunge sana, mimi si mtoto mdogo unanishautia shautia. Kama sikuheshimu na kuheshimu sasa kwa kumechafuka sana kwa hiyo. So Sharon anaambia msichana wake, umetoa wapi hizo guts za kuniongelesha hivyo? Umetoa wapi hizo nguvu za kuniongelesha vile unataka? Umetoa wapi? Akamwambia mimi pia nimekuambia. Ukitaka ninyamaze, wachana kuingilia Neema, wacha kumwekelea vitu za uongo. Bila pia mimi nitasema vitu zako mbaya mbaya enye umekuwa ukifanya. So msichana amegeuka mama yake na akatoka. So kutoka pale na kurudisha pale kwa nyumba. Pale kwa nyumba mzee alikuwa anaongea na Neema. Mzee anauliza Neema, msichana wangu, mbona unafanya kitu kama hiyo? Akamwambia baba, ilibidi nifanye hivyo at least ndio nilete kitu kwa meza. Akamwambia kwa nini ulifanya hivyo? Ungeniambia tu. Akamwambia baba, nilishindwa nitasema vipi? Nitaambiaje watu vitu kama hiyo? Akasema ungeniambia tu, mimi mwenyewe ningejua tu.
Akatoka pale kidogo, kijana akakuja, kijana kuja akauliza, mbona mama unalia? Akamwambia hapana, silii, nimetoka kuoga ndio nakaa hivi silii. Akamwambia mama hapana, unalia. Akamwambia hapana, nimetoka kuoga tukae hapa hivi. So na kutoa pale kidogo na kupeleka sasa, Mark ameenda mpaka kwa ile boma kugonga mlango, kugonga. Mtu alifungua ni yule mzee. Hakutaka kujua ni mzee yupi, alidili na yeye kiproper. Alidili na yeye kismart smart. Alimpanguza panguza pale kabla mke wake akuja saidia saidia sijui nini nini nini, alikuwa ameshampanguza panguza pale kiproper vizuri sana. Mark ameamua leo kuonyesha kwamba anampenda Neema na nguvu zote na mali yake na kumprotect pia. Ai, kama hujasubscribe mtu wangu, endelea kusubscribe kwa sababu ndio kipindi yetu sasa imeanza kushika moto, mtu wangu wa nguvu. So tunaona pale Sharon bado anaongea na yule msichana wake. So msichana wake anamwambia ebu wachana na wao kabisa na wachana maisha yako. Mama ako na mashida mingi sana. Ako na mashida mingi sana. Alafu isitoshe saizi tena ako na ball. So hapo nyuma sikuwa nimekuambia wakati nani Jojo alikuwa ameketi na nani? Alikuwa ameketi na yule msichana alimwambia mazee, unajua pia mamangu ako na ball. Nani hii ball kama alipata before my dad apotee. So pia akaambia mamake, akatulia chini akamwambia okay, hebu niambie ati umesema nini? Nimekuambia ako na ball na ni kama alipata before babake afanye nini? Babake aende. Ati hey, sasa hakutulia. Kutulia na hakutulia. Akatoka kama ameenda kwa Isabel. Usiku akatafuta Isabel akamwambia wacha sasa nikuambie story. Mimi nakwambianga ukweli, huyo rafiki yako huyo ametenda tena. Akamuuliza rafiki yangu mgani? Akasema kwani ujifanye ujue rafiki yako? Isabel akamuuliza rafiki yangu mgani? Si ni Neema. Amefanya nini tena? Neema ako na mimba. Na hiyo mimba si ya mtu mwingine, ni ya Mark. He, akamuuliza Mark tena ametokea wapi? Akasema wewe hunielewangi, nimekuambia ako na mimba na hiyo mimba ni ya Mark. Akamwambia hapana, na kama alipata mimba wakati alikuwa na mzee wake? Akasema hakuna. Hawa watu nilikuambia walikuwa karibu karibu. Na mtu anajua story sana ni yule rafiki wake nani, Neema, huyo Naomi. Inakaa huyo ndiye alikuja akampatia ufunguo wakaenda kwake. Akamwambia wacha kujijazia maneno, siwezi kuwa hivyo. Akasema wacha mambo yako, mimi nakuambia ndio hivyo. Si nilikuambia mambo itaendelea kufunguka. Hiyo mimba lazima ni ya Mark. Lazima ni ya Mark. Shosho akamwambia sasa mimi story zako mimi tena sitaki kabisa. Mimi sitaki kuongelea vitu za uongo. Sitaki story zako kabisa. So nakutoa pale kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka pale kwa nyumba. Sasa Jojo pia ameleta mamake juu. Jojo ameleta mamake juu akamuuliza, ana shout. Mama anakuambia nimesikia, sasa wacha kushout. Nimekusikia, nimekuelewa. Usishout. Usishout sasa. So nakutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Isabel na Sharon. Sasa Sharon anaambia Isabel, naona ni kama hii mambo ya Neema na Mark ilianza kitambo. Akamwambia unamaanisha nini? Ni kama ilianza kitambo na akashikwa. Ni kama bwanake Neema alishika Mark na nani? Alishika Mark na Neema. Ndio maana aliwaacha bila kitu chochote. Ni kama hii story ilianza kitambo. Akamwambia sasa utasemaje hivyo na wewe umeona Mark hako na mke? Akamwambia wewe hujui, wanaume wanaweza fanya anything. Mark ina uwezekano walikuwa na mambo na Neema. Sasa akamuuliza, so unataka kuniambia anaishi na wake wawili kwa nyumba? Akasema yes. Akaambia hapana, haiwezekani. Haiwezekani na haiwezi kuwa hivyo. Mark hawezi fanya kitu kama hiyo. Mimi najua Mark. Mark tumekaa naye hapa akiwa mtoto. Kate na Neema mimi siwajui, lakini Mark mimi namjua, hawezi fanya kitu kama hiyo. Wewe hiyo tu umemwekelea, hawezi kuwa na wake wawili kwa nyumba. Akamwambia wacha, wewe mimi ndiye nakwambia, lakini ushikanishe hiyo mimba ni yake. Walianza kitambo na vile aliona sasa Neema ameachwa, akaamua kumwambia Neema, fanya aje, enda niko na nyumba wapi, niko na nyumba, enda ukae kama rentals. Alafu ndio Mark akuja na nani na Kate. Akamwambia haiwezi kuwa hivyo. Namaanisha haiwezi. Hata akasema namaanisha haiwezi kuwa vile unasema. Namaanisha Mark hawezi fanya vile unaongelelea. Akamwambia hujui. Kidogo akapigiwa simu. Kupigiwa simu, akaambia hey, napigiwa simu na yule mama boss wa nani? Wa Neema. Akaambia si ushike simu. Kushika Akamwambia Mark amekuwa hapa amepiga mzee wake vibaya sana na wako wanampeleka hospitali na wanaenda kumripoti. So kumaliza hivyo akauliza mbona umeshtuka? Isabel akamuuliza mbona umeshtuka? Akamwambia hey, huwezi amini. Mark ametoka hapa na wivu, ameenda mpaka kule, amepiga mzee wa wenyewe mpaka anataka anashtakiwa. Hey, hati ni bahati tu karibu ammalize. Karibu hammalize. Na wivu yake ilikuwa ya nini? Sio ndio mama akasema, acha kuongelea mambo ya wivu. Mark analala room tofauti, Neema analala kwa room yake, yeye analala na Kate room moja. Iwezi kuwa akona na Neema pia. Akamwambia ni wewe uelewi. Na kitu kingine yenye uelewi, najua Kate ni katoto kadogo kajui vitu yenye zinaendelea. Madhe Shosho akamwambia, wewe si ulisikia hata Kate mwenyewe alisema hakuna kitu inaendelea kati yao. Akasema Kate ni mtoto mdogo sana, hakuna kitu anajua. Kate wanamcheza. Na najua sasa Kate hajui kama Neema ako na ball. Lazima atajua, lazima nitamhakikishia amejua. Lazima nitahakikisha Kate amejua Neema ako na ball. So akaamuka. Shosho akamuuliza sasa unataka kwenda wapi kwa nyumba ya wenyewe, watu wako kwa nyumba? Sharon akatoka nje. Kutoka nje akaona Mark sasa ndiye amerudi kutoka kwa yule mzee kumshughulikia. So kidogo akamfuata, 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 akaona akaingia kwa nyumba, alifunguliwa nyumba, akaingia. Kuingia akasimama hapa akashindwa, niingie niongee maneno ama nifanye vipi? Akazunguka kule nyuma akaona Kate yuko kule kitchen. Akaenda akamuita Kate, Kate. Akamuuliza, Kate akamuuliza, na unafanya nini hapo nyuma? Akamwambia hebu come, come, come nikwambie kitu. Akakuja akamwambia sasa acha nikwambie kitu. Unajua Neema hako na ball. Akamuuliza unasema nini wewe? Akasema unajua kweli Neema ako na ball. Sharon niambie ukweli, isikuwe ni hizi mambo yako ya kuchocha chocha. Akamwambia kuna vitu za kuchocha, mimi ndakuja kuambia hapa story kama hiyo sensitive. Sasa mimi nakwambia hako na ball. Na isitoshe Mark vile ametoka hapa ameenda amemalizana na mzee wa wenyewe huko, na huyo mama amenipigia simu, wanampeleka polisi, wanamreport. Sasa wewe hebu jichunge, ukae vizuri. Huyu Neema si vile unafikiria. Huyu Neema atakuja kukunyang'anya bwana usipokaa vizuri. Mama unisikize na unisikize vizuri sana. So ni Sharon anamwambia nani? Anaambia Kate. Kumbuka ni usiku usiku majioni pale. Unisikize vizuri, utanyang'anya bwana. Sasa yako na mimba. Najua kuwa unajua. Na akamwacha akatoka. Kutoka kwenda, so imefika saa yenye watu wanakula sapa, kila mtu yuko pale kwa meza, wote wa hiyo nyumba. Kidogo Kate akaanza, wow, congratulations Neema. Congratulations, sikujua uko na ball. Congratulations. So akaangalia Mark, akamwambia usiangalie Mark, si Mark ameniambia. Mimi juu mliona mimi kwa hii nyumba sifai kujua vitu zenyu, mkaamua kunificha kama si Sharon, sasa mimi ningejua aje? Na akamwambia ni yule Jojo wako ndiye aliambia Val, na Val akaambia mamake, na mamake akaamua kuniambia. And Mark, pia wewe nasikia ulienda ukafanya vita kwa wenyewe, nasikia watu wameenda kuripoti polisi. So Neema akaambia Jojo, well done. Jojo, well done. So Jojo akaamka akaenda bedroom yake. So kidogo Kate, Mark akasema Kate tunaweza ongea private. Akamwambia no need, hakuna haja. So Kate pia ashajijazia kwamba mtoto ni wa nani? Ni wa Mark. Na Kate pia akaamuka akafanya nini? Akaenda, akatoka. So tunaenda pale kwa bedroom, tunaona Mark nani, Jojo anapigia mtoto wa nani? Anapigia mtoto wa Sharon, anamuuliza story mimi nilikuambia, mbona nimeisikia tena? Akamwambia haikuwa hivyo, nilikuwa tu na hasira nikiongea na mamangu, ikabidi nikamwambia, but sikumwambia ni kwa ubaya, sikumwambia nikimean anything bad ama nini chochote kibaya. Nilimwambia tu kwa uzuri kwa sababu nilikuwa namkanya pia. Akamwambia wewe, mimi na hiyo story zako tena sitaki kabisa, na akamkatia simu. So Val pale anajaribu kumwelesha, Val anajaribu kumwelesha Jojo, Jojo amekata pale simu, ashamkatia. Sasa Jojo na Val tena wamepitana. So Val pia amekasirika, akaamua basi acha pia mimi niende nitafute huyo mama. Akaenda akagonga mamake mlango, akamuuliza mam, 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 akafungua, akamuuliza ni vipi unagonga ni kama umekimbizwa? Akamwambia ni kitu gani umefanya? Mbona umeenda kuambia Kate Kuhusu Neema ni pregnant. Akamwambia ulikuwa unataka nikuombe ruhusa ndio niende? Ulikuwa unataka nikuombe ruhusa? Akamwambia sasa mbona umefanya hivyo? Akaambia nimefanya hivyo. Unatakaje? Sasa si umeona umefanya mimi Jojo amenikasirikia. Sasa siwezi amenikasirikia. Akafurahi akamwambia basi at least nimesikia good news. Nimekukataza kukuwa na Jojo mara ngapi? Nimekuambia mara ngapi stori za Jojo uachane nazo? Mara ngapi nimekuambia stori za Jojo uachane nazo? But bado uko unashughulika. Nimesikia vizuri sana. Kuanzia saa hii najua wewe na Jojo hamtakutana tena, hamtaongea tena. Nimefurahi sana na akatoka hapa akamwacha. So na kutoa pale na kurudisha pale kwa Mark. So kwa Mark imebaki sasa nani? Mzee, Neema na nani? Na Mark. So mzee anamuuliza sasa, yule mzee akikuripoti alafu ushikwe. Akasema hapana. Huyo Mark akamwambia, akaambia Neema, huyo mzee akiripoti atakuwa amejiletea aibu sana. Okay, mzee akamuuliza na ikipatikana wewe uko na makosa na ufungwe. Akasema ni sawa. Haina shida, nitadili naye mwenyewe. Mimi mwenyewe nitadili nayo. Mimi mwenyewe nitadili nayo. So Neema akamwambia mazee, Mark, tangu tukuje hapa umekuwa msaada sana kwetu, lakini sisi vile tunakulipa tumekuwa tukikulipa tu na ubaya. Tumekuwa tukikulipa tu na design yenye haina amani. Tumekukosesha amani tangu tukuje hapa. So Mark akamwambia relax. Mimi nimepitia maisha mengi sana. Nimepitia maisha ngumu sana. Usikuwe na wasiwasi. Na Neema, tangu nizunguke nikutana na watu nimekutana nao, sijawahi kutana na mtu mzuri kama wewe. Neema vile alisikia hivyo, akaamuka akatoka. Kuamka kutoka, babu akaambia Mark, Mark, manze, nimesikia vizuri sana. Umefanya kitu nilikuwa nataka kwenda kufanya. Nimependa sana kenye umefanya. Kenye umefanyia yule mzee, nimefurahia sana. At least alipe kitu yenye amefanyia msichana wangu. Asante sana. So tunaona Mark na mzee, anaweza mpatia hata msichana bure sasa. Ameona hapa kuna mwanaume. So na kutoa pale kidogo na kupeleka kwa Sharon. Sasa Sharon akawa anaongea na yule mama kwa simu. Anamwambia sasa news yenye iko huku ni hatari sana. So ni kama alikuwa anaripotia mtu fulani huko, akamwambia huyo mama, sasa wacha nikwambie. Neema kumbe na Mark ni mtu na mtu. Imagine kwa ameshampea mimba kitambo. Na imagine wanaishi kwa hiyo nyumba pamoja. Hawa watu si wataleta vita kwa hiyo nyumba. Yeah, yule Mark nilikuambia na yule msichana. Yeah, so alikuwa anaongea na mtu pale. Nashuku ni yule mama alikuja kuambia aliona Mark wakishikana na Neema mkono siku moja, kama unakumbuka pale. Akamwambia sasa, wacha hiyo hata sio nini. Shida ndio hii sasa. Mahali nilimpeleka job kwa ile estate. Imagine alianza kukatia huyo mzee wa hapo. Imagine. Alianza kukatia huyo mzee wa hapo hadi Mark alitoka akaenda akapiga huyo mzee. Alafu bado nyinyi mnasema ati hakuna kitu. Bado naambia Isabel. Isabel bado anielewi. Isabel sijui anakuanga aje. Bado nikimuelezea ashikanishi anything. But mambo iko hivyo. Sasa hapa kwa hii plot itabidi watu waanze kuficha wazee wao, kwa sababu kwa hii mtaa watu waanze kuficha wazee wao, kwa sababu Neema atamalizia watu wazee. Watu waanze kuficha wazee wao sasa. Hivyo ndio itabidi kila mtu ajue. Itabidi kila mtu ajue kwa hii mtaa sasa kuwa Neema ni mtu anachukua wazee wa watu. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale bedroom kwa Kate. Sasa Mark ameamuka, ameenda amepata Kate. Akakaa kama amekaa chini, akamwambia Kate, wacha kujifanya umelala. Hakuna kulala umelala. So Kate anaamka pale anauliza kwa nini inaendelea? Akamwambia mara ngapi nimekuonya kuhusu Sharon? Nimekukanya mara ngapi kuhusu kuongea mambo ya kukutana na Sharon? Asa Kate akasema sioni anything bad. Ameniambia ukweli. Ameniambia kila kitu na ameniambia ni ukweli. So sioni kama kuna kitu yote mbaya hapa, na I was shocked. Sasa akamuuliza wewe ni nini inakuhusu kuingilia vitu haikuhusu? Kwa nini unaingilia vitu haikuhusu? Akamwambia mimi aliniambia tu na I was shocked. Sababu sikuwa najua. Akamwambia nimekuonya mara ngapi? Wacha nikuambie. If anything happened to this house, mimi na wewe kuongea yenye tutakuwa tunaongea ni tofauti sana. Umenisikia? Sasa anamuongelesha kama amekasirika. Umenisikia?
Akasema yeah, na Mark akatoka. Kate amebaki pale, akajua bas, Kate pia kimeanza kumramba sasa. Kate pia kimeanza kumramba. Hii ni watu wangu wa nguvu, kama hujasubscribe pale unaweza subscribe, sababu kipindi yetu sikia leo itakuwa imeishia pale na mambo imeanza kushika chini. Mambo imeanza kushika chini, mtu wangu wa nguvu. So hakikisha una subscribe pale ndio unakuwa wa kwanza kutazama, itakuwa fresh tena sana. Till next manze, wacha God bless tena sana sana sana.